الإسلام ديني ومحمدا رسول الله ويقيني ومحمدا رسول الله.
الحمد لله، الحمد لله الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. عباد الله رحمكم الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. قال الله تعالى: والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Ndugu zangu katika iman, Waislamu wenzangu, popote pale mtakapokuwa mnanipata na mnafuatilia hutuba hii duniani, ikiwa inarushwa live au mubashir kupitia Masjid Nuru hapa na Africa TV 2, popote pale mtakapokuwa mnanishuhudia duniani, hii ni Ijumaa ya kwanza ya mwezi wa Muharram mwaka 1442. Leo katika historia, tukumbushane tu kwa muhtasari. Leo katika historia, mwezi kama huu wa Muharram, tarehe 20 Muharram mwaka wa 7 Hijiria, leo ni mwaka 1442, lakini ilikuwa ni mwaka wa 7. Mayahudi waliokuwa wanaishi Khaibara, ambayo hivi sasa ni ndani ya Saudia, walifanya uchochezi na uadui, wakayashawishi na kuyahamasisha makabila mbalimbali ya Waarabu ambao walikuwa bado hawajawa Waislamu, na kupitia mgongoni mwa wanafiki waliokuwemo mle mle ndani ya Waislamu, walikuwa wanakuja kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na kuwaua Waislamu. Rasulullah akapata habari, akaandaa jeshi la watu 1600, masahaba 1600, masahaba 200 walikuwa wapanda farasi, tuseme wapanda vifaru, lakini waliosalia wakawa wanatembea kwa mguu. Wameondoka Madina kwenda Khaibara, kilomita 150, wanakwenda kuutetea Uislamu. Vikosi vilikuwa vitatu alivigawanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kikosi cha kwanza alikuwemo Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu. Kikosi cha pili alikuwemo Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu. Kikosi cha nne alikiongoza Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu. Wamekwenda, walipofika sehemu ya Rajii, ndipo pale Mtume ili kufika kule Khaibara kama kilomita 10, alisikia Ghatfan nao anakuja kuwaunga mkono Mayahudi, akasimama pale katikati. Kwa hiyo wakawa hawakuweza. Amewazunguka kwa muda wa siku 20. Ikatokea vita ya hapa na pale, takriban masahaba watano watatu waliuawa radhiyallahu anhu. Ndugu yangu, khutba yangu hii ya leo nimeamua kuita iqtarabat saa, kiyama imekaribia. Quran ina sura 114. Katika sura 114 katika Quran kuna sura inaitwa Suratul Qamar. Hii ni sura ya 54. Qala al-Qurtubi rahimahullah, Imamu al-Qurtubi akasema Suratul Qamar Makkiya, Suratul Qamar imeteremkia Makka, illa al-ayat, isipokuwa aya zifuatazo: aya ya 44, aya ya 45, aya ya 46. Hizi zimeteremka wakati Rasulullah kisha fika Madina. Wa ayatuha, idadi ya aya hizi, idadi ya aya katika sura hii 55 aya, ni aya 55. Hii Suratul Qamar nazalat ba'da at-Tariq, imeteremka kwa Rasulullah baada ya kuteremka Suratul Tariq. Wat-Tariq ba'da al-Balad, na Suratul Tariq imeteremka baada ya kuteremka Suratul Balad, la uqsim bihadha al-balad. Wa Suratul Balad ba'da Qaf, na Suratul Balad imeteremka baada ya kuteremka Surat Qaf ambayo ni sura ya 50. Wa Qaf, na Surat Qaf baada al-Mursalat, imeteremka baada ya kuteremka Suratul Mursalat. Wal Mursalat, na Suratul Mursalat baada al-Humaza, imeteremka baada ya kuteremka Suratul Humaza. Wal Humaza, na Suratul Humaza imeteremka baada ya kuteremka Suratul Qiyama, Suratul Qiyama. Wal Qiyama, na Suratul Qiyama imeteremka baada ya kuteremka Suratul Qari'a. Huu ni utangulizi ambao ameueleza na ameuandika Imamu Qurtubi rahimahullah katika tafsiri yake Aljamiu li Ahkami Alquran. Chapa niliyoirejea mimi ni ya Daru Alkutub Alilmiya. Allah subhanahu wa ta'ala anatukumbusha mengi sana, lakini wanadamu huwa hatuzinduki. Jumatano iliyopita saa mbili bado watu tupo misikitini. Jumatano iliyopita wakati wa Isha, Allah aliwakumbusha Watanzania kwamba mimi ndiyo muumba wa mbingu na ardhi. Acheni maasi, acheni jeuri, acheni kiburi, acheni dhulma, acheni kuuana, acheni wizi. Earthquake. Naangalia saa nyumbani, saa 2:30 inakwenda kwenye saa 2 na dakika 35, nyumba inacheza. Nilikuwa nimekaa na familia, nyumba inacheza, nasikia kelele barabarani, mtaa wa Kagera, watu wanapiga kelele, hawajui waende wapi. Allah aliwapa show kidogo wanadamu. Kuna walevi waliokuwa baa wamekimbia, wameacha pombe. Kuna watu waliokuwa msikitini wameukimbia msikiti, waliokuwa nje ya msikiti ndio wanakimbilia msikitini, wanadhani ndio kuna salama. Miaka yote hujaswali, kiyama inakuja unakimbilia msikitini. Madha yanfa'uk, kitu gani kitakusaidia? Ndugu zangu katika imani, lakini niwaambie hasa nyinyi wa Tanzania, nikiwemo na mimi, Tanzania tuko salama, maradhi yapo na corona, Mr. Corona yupo, hajaondoka. Msijidanganye, msijisifie, msimpe kiki mtu yeyote, si shekhe wala kiongozi, mkasema maradhi haya yameondoka kwa ajili ya shekhe au kiongozi. Hiyo feki. Mungu akitaka anawaondoa. Na kama mnabisha wa Tanzania, fanyeni ubishi, muone Mungu atakavyotushughulikia. Corona imeondoka kwa uwezo wa Allah. Corona imeondoka kwa ufalme wa Allah. Corona haijaondoka kwa utukufu wa mtu wala kwa madaraka ya mtu wala kwa cheo cha mtu. Allah alladhi khalaqa samawati wal ardh. Sasa Allah anasema iqtarabati saa, kiyama imekaribia. Sura ya 54 hiyo aya ya kwanza, iqtarabati saa, kiyama imekaribia. Wanshaqa alqamar, na mwezi umepasuka. Kwa nini mwezi ulipasuka? Rasulullah yupo Maka, Makuraishi wa Maka, makafiri wa Maka ambao mpaka leo wana vizazi, makafiri waliokuwepo wakati ule mpaka ndani ya dunia wapo, na ndani ya Tanzania makafiri wapo.
Wakamwambia, in kunta nabiyan, ikiwa wewe ni mtume, fasal rabbaka, muombe huyo mola wako, liyashuqa lana alqamara firqatain, aupasue huu mwezi. Ilikuwa ni Lailatul Badr. Imam Al-Qurtubi rahimahullah anasema ilikuwa ni Lailatul Badr, mwezi 14 15. Liyashuqa lana alqamar, atupasulie huu mwezi, firqatun ala jabal Qu'ayqi'an wa firqatun ala jabal Abi Qubais. Huu mwezi utakapopasuka, sehemu moja iende ikakae mlima wa Qu'ayqi'an na sehemu nyingine iende katika Jabal Abi Qubais. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaambia, in fa'altu atu'minuna bi, je, nikimuomba Mungu mwezi ukapasuka na ukaenda kama mnavyotaka, mtaniamini? Wakaambia naam. Mtume sallallahu alayhi wasallam ni mtume wa Mungu, Muhammad ni mtume wa Mungu, mtume wa Allah, sio kama anavyoitwa na makafiri wa dunia mpaka na makafiri wa nchi hii tumepata kuwasikia kwamba ni mtume wa majini. Hao wanayomwita mtume kwamba ni mtume wa majini, hao ni makafiri, na ndani ya nchi hii wamo, hatuwasingizii, tumewaona, tunapita mitaani, wameweka mihadhara yao, anatukana Muhammad matusi mabaya sana, lakini tunakauka. Ipo siku moja mwezi ukapasuka. Ndugu zangu katika imani, nyinyi wengi mmekwenda Maka, hauwezi kuujua milima hii ipo wapi. Chukua ramani ya 100%, simama nyumbani kwao Mtume sallallahu alayhi wasallam, mlango wa barabarani, upande wako wa kulia mita 350 kuna Jabal Qu'ayqi'an, na upande wako wa kushoto, upande nyumbani kwao Mtume, upande wa kushoto kuna kituo cha mabasi, kuna mlima unaitwa Jabal Abi Qubais, ambao ule mlima umeelekea karibu na Safa. Mwezi ulipopasuka wakamwambia Mtume sahir, Mtume ni mchawi, sahir ni mchawi, kahin, kohani. Sasa hivi vijikafiri vya leo vinapomwita Mtume ni mchawi ama ni kohani, havijaanza leo vijikafiri hivi. Na kuna kaida inasema alkufru millatun wahida, makafiri dini yao moja. Mtume sallallahu alaihi wasallam wakawa hawajamkubali. Sasa kiyama ipo, na ndiyo sababu ya kuchukua hii khutba ni wakumbusha kwamba kiyama ipo. Ndugu zangu katika imani, kiyama imetajwa katika Qur'an mara 21, lakini Ibn Kathir rahimahullah anasema kiyama imetajwa katika Qur'an mara 81. Ana kitabu kinachoitwa Albidaya au Nihaya fil Malahim wal Fitan. Ndugu zangu katika imani, kiyama ipo na tutafufuliwa sote. Na ukitaka kujua kwamba kiyama ipo na watu wanashika adabu pamoja, waangalie European countries sasa hivi, nchi za Ulaya, European country, ambao wao wanaogopa kutoka nje, wameshika adabu. Hakuna teknolojia, hakuna Google, hakuna IT, hakuna majasusi. Majasusi wote wameshika adabu. Allah akitaka kuiondoa dunia anaiondoa. Mnakumbuka ndugu zangu Waislamu na Waislamu mliopo katika msikiti wa Sinza, kilichotokea mwaka 2004, tsunami ile ilileta maafa dunia nzima. Athari ya maji ilikuja mpaka maji hapo feri, maji yalikuwa yanajaa yanachemka. Athari imekwenda mpaka Mombasa, imekwenda mpaka Kilwa, imekwenda mpaka Mafia. Athari imekuja mpaka pwani ya Tanga, mpaka imeingia mto Pangani. Mto Pangani ambao ni mto Maji yakitoka na wenyewe unapungua, maji yakijaa, maji yalikuwa yanajaa mpaka uzio, yanataka kuingia mjini. Kwa uwezo wa Allah maji yanarudi chini. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatukumbusha kwamba kiyama ipo, na kiyama kama ipo, wewe na mimi lazima tuulizwe. Hadithi moja, an Samura bin Jundub radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, barakallahu li wa lakum bil Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayat wa dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi alladhi ja'alana minan nasihin wa afhamana min ulumi al-ulama'i ar-rasikhin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ibadallah, akhraj al-Imam Muslim rahimahullah fi sahihihi an Samura bin Jundub radiyallahu anhu anna nabiy Allah sallallahu alayhi wa sallam qala minhum man ta'khudhuhu an-naru ila ka'bayhi wa minhum man ta'khudhuhu ila rukbatayhi wa minhum man ta'khudhuhu ila hujazatihi wa minhum man ta'khudhuhu ila tarquwatihi. Rawahu Muslim. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kiyama imesimama. Wajaat kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid. Sura ya 50 aya ya 21. Allah anasema wajaat kullu nafsin, atafufuliwa kila mtu. Kullu harfu al-istiraq, nafsun ni nakira, yani kila mtu, majini na wanadamu, mashehe, maimamu, wajumbe, maraisi, mabodigadi wao, wabunge, wote. Kullu nafs, kila nafsi, na wanyama, maha saiq, kila mtu atafufuliwa siku ya Kiyama. Mimi na wewe na unayemjua labda ni star, na unayemjua kwamba watu wana like, wana share, wana comment, ana viewers. Kullu nafs, kila mtu, maaha saiq, atafufuliwa na askari malaika. Malaika wa shahid, na ushahidi wa kile ambacho ulichokufa unakifanya. Mwanangu, mshikaji wangu Muislamu, unafufuliwa siku ya Kiyama, una roho ya mtu. Nyie mnauana sana, nyinyi mna mind kuuana sana, mnaua watu, unamlisha mtu sumu, unampiga mtu kisu, unamnyang'anya mtu simu, kiswamswadu, unakimbia nayo. Shaitan mal'un. Hivi unadhani unapeleka inakupeleka wapi? Hii kiswamswadu kinakupeleka wapi? Unamnyang'anya mtu, unaingia dukani mtu unampiga bastola, unachukua mali zake, unamwacha mtu anabakia yatima, mkewe anapata tabu. Unafanya fitna, mtu anafukuzwa kazi, unakalia mafaili ya watu, unamuua mtu, unatembea na mke wa mtu, unatembea na mume wa mtu. Watu wanafanya machafu yote. Kullu nafsin ma'aha saiq, kila mtu atafufuliwa na malaika wa shahidi, na ushahidi wa kile ambacho ulichokufa nacho. Ndugu zangu katika imani, na kuombeeni kuanzia nyinyi watu wa kawaida mpaka viongozi wa dunia na mpaka ndani ya nchi, kufa ukaulizwe yako, usiende kuulizwa roho ya mtu na mali ya mtu, usiende kuulizwa mke wa mtu, usiende kuulizwa mume wa mtu, usiende kuulizwa mali ya mtu. Dunia imekuwa mbaya. Kiyama, Mtume anasema yuta bi jahannam, italetwa jahannam yaumaidhin, siku hiyo, laha 70,000 zimam, itakuwa na minyororo 70,000. Ma kulli zimam, kila mnyororo mmoja 70,000 malak, utakuwa umekamatwa na malaika 70,000, yajurunaha, wanaivuta jahannam. Ni mimi na wewe.
Utaingia katika jahannam. Matendo mema. Hiyo ni hadithi rawahu Muslim katika kitabu al-Janna, hadithi 2842. Sasa Mtume akasema minhum, katika watu watakaofufuliwa siku ya Kiyama ni mimi ama wewe, man taakhudhuhu naru ila ka'bai, kuna watu watakuwa wanachomwa moto mpaka sehemu inapoishia suruali. Wa minhum man taakhudhuhu ila hujzati, kuna wengine tutakuwa tumesimama kwenye moto unawaka, umefika kiunoni, huko chini kote unaoza, unaoza, umekuwa kama mshikaki, umekuwa kama shawarma. Mtume akasema wa minhum man taakhudhuhu ila tarquwati, kuna wengine moto utawafika mpaka hapa, wa huwa adhmun tahta dhiqn, hapa yani kichwa kitabakia hapa. Ndugu zangu, kuna watu siku ya Kiyama unakuja kuniona mimi, huyu si Sheikh Rusaganya huyu, vipi ameingia motoni? Bali linsanu ala nafsihi basira, kila mwanadamu anajijua. Kama we mkabaji unajua we mkabaji, kama we mwanga unajijua ni mwanga, kama we ni fundi unajijua we ni fundi, kama we unajua ni mtu wa kuua watu unajijua, kama we unajua ni msaliti unajijua. Wajaat kullu nafsin ma'aha saiqun wa shahid. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema tudna shams, litasogezwa jua. Waislamu wenzangu, joto la leo la sasa hivi, nipo hapa kwenye mimbar Maka, limefika digrii nyuzi 42. Mpaka jana usiku saa 7 usiku naangalia wana 36 joto. Hebu fikiria watu wanaishi vipi, na lile ni joto haliui. Sasa hii ni siku ya Kiyama. Yuhfaru nnasu hufatan uratan ghurla, watafufuliwa watu siku ya Kiyama hufat, hawana viatu, urat, takuwa uchi. Kanzu unaiona hii, nitakuwa kama nilivyozaliwa na mamangu. Kuna mheshimiwa hapa anakuja, yupo kama alivyozaliwa, lakini ushughulike na yake. Mind your business. Mama Aisha radhiallahu anha alipoambiwa na Mtume kwamba watu watafufuliwa uchi, Aisha akamwambia, ya Rasulullah, itakuwaje wanaume na wanawake? Mtume akamwambia Aisha, ngoma nzito hiyo, shughulika na yako siku hiyo. Yauma yafirru almar'u min akhihi, siku ambayo mtu atamkimbia ndugu yake. Kariakoo watu walishuka kwenye magorofa, yaani mtu anashuka na anakimbia na kiatu kimoja, anakimbia na dera bila mtandio. Walevi wamesepa baa. Yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi, mtoto atamkimbia baba na mama yake, wa sahibatihi wa banihi, mume atamkimbia mke, mke atamkimbia mume. Hawa ni wanandoa. Je, wale ambao wanaomegana, wale ambao wanaomegana na wale ambao wanaopelekana mambo mengine. Hii ni siku ya Kiyama. Ndugu zangu katika imani, Mtume akasema yauma alqiyama min alkhalq hatta takuna minhum kamiqdari mil, jua litafikia kuwa maili moja. Toka hapa sasa hivi nje ya msikiti Nur Sinza hapa, lisikilize joto, manake watu wa Dar es Salaam ni waoga wa joto sana. Joto 31, 33, pressure juu, sukari juu. Ndugu zangu katika imani, kiyama ipo. Nimalize hutuba yangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam tayari tumeshafufuliwa, tumeletwa pale. Mtume anasema lan tazula qadama abdi yauma alqiyama, hautaondoka mguu wa mtu siku ya Kiyama hata yusala an arba, mpaka aulizwe mambo manne. Haya mambo manne mimi na wewe, je, tumo? An umrihi, ataulizwa umri wake. Umri wako hujawahi kusali, umeutumia katika bolingo bolingo, alamba alamba, umetumia katika kulike, umeutumia katika amaboko amaboko, umeutumia watu wana share, wana comments, una viewers wengi sana. Utaulizwa umri wako. Haya huyaamini, subiri ufe, ndio utajua definition ya Rusaganya.
Mimi mwenyewe nitakuwa na yangu siku hiyo, nimekabwa hapa, sijui nitatoka vipi. Nyewe Waislamu na Watanzania wote, raia wa kawaida na viongozi, kufa kaulizwe yako, siende kuulizwa mali ya mtu, nafsi ya mtu, roho ya mtu. Ana umri, umri wake. Swali la pili, wa an shababi, ujana wake ameutumia namna gani? Yaani mtu anafanya kazi mpaka ana staff. Watu wengi maofisini hawaswali, Waislamu hao. Nazungumza na Waislamu wenzangu, na kuna wengine wanaogopa mabosi. Siwezi kwenda, bosi ananizuia. Bosi gani nchi hii anaweza kumzuia Muislamu asiswali? Huyo ni bosi gani? Huyo ni boksi au boksi la nyanya? Si bosi. Muislamu ikifika muda wa kusali kasali, toa taarifa ofisini. Ujana wako umeutumia namna gani? Swali la tatu, wa an malihi, mali yake ameitumia namna gani? Wa fima anfaqa, ameitumia katika njia gani? Allah amekupa mali, lakini je, umewahi kutoa sadaka? Umewahi kuangalia mambo ya khairati? Umewahi kuangalia luku ya maji ya misikiti? Umewahi kuchangia chochote? Umewahi kufanya wewe kama wewe? Utaulizwa mali zako zote, mali zako zote utaulizwa siku ya Kiyama. Haya ni maswali ambayo utaulizwa. Sasa tayari umeshaletwa pale, unaulizwa, watu tunapelekwa motoni. Ndugu zangu katika imani, katika watu ambao ni wakazi na wenyeji wa motoni ni sisi viongozi wa dini. Viongozi wa dini ni wakazi wa motoni. Ushahidi wa haya ninayoyasema katika Sunan Ibn Majah, Mtume anasema yuta birrajuli yauma alqiyama, ataletwa mtu siku ya Kiyama, fayulqa fi nnar, atatupwa motoni. Fatandaliku aqtabu batnihi, yatapasuka matumbo yake, kwa sababu ataangukia tumbo, tumbo litapasuka na utumbo utamwagika. Fayaduru fi nnar, atakuwa anazunguka motoni yule jamaa, kama yaduru alhimaru fi raha, kama punda anavyozungusha mashine ya kusagia nafaka. Fayajtamiu ilaihi ahlu nnar, watu wa motoni pamoja na kuwa wenyewe wanaungua. Sasa huyu jamaa kali, watamuuliza alam takun ta'mur bil ma'ruf, si ndio shekhe ulikuwa ukiamrisha mema wewe? Ulikuwa unapanda kwenye khutba shekhe, darsa, si ndio wewe shekhe wewe? Qala ahlul ilm kaannahum yarifunahu, ina maana yule shekhe wanamjua, wanamjua yule imam, wanamjua yule mjumbe, si ndio wewe? Ambia ndio. Kuntu amuru bil ma'ruf, nilikuwa ninaamrisha mema, wala ati, mimi siyafanyi. Wa anha anil munkar, nakataza mabaya, ninafoka kama ninavyofoka hivi. Wa ati, mimi ninayafanya. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii inatuthibitishia kwamba viongozi wa dini kama hatukukaa salama, sisi ni watu wa motoni. Kwa hiyo kiyama ipo, ndugu zangu, kiyama ipo na maradhi yapo Tanzania. Tafadhalini, ni rehma za Mungu peke yake. Sijui nini Mwenyezi Mungu ametuangalia Tanzania. Kuna wenzetu hapa wa Zimbabwe, wa Malawi, wa Botswana, wa Kenya, wa Uganda, wa Burundi, Demokrasia ya Kongo, wa Zambia, wa Komoro wapo katika lockdown. Msumbiji wapo katika lockdown. Sisi tuna nini? Sisi tuna nini? Yafalu Allahu ma yasha, Mungu anafanya alitakalo. Juzi nilikuwa pahala, Watanzania hamjui thamani ya kuwepo hapo, kuanzia nyinyi raia mpaka na viongozi wenu hamjui thamani ya Tanzania. Juzi niko pahala na kunywa chai, wa Malawi wanapiga picha, wale ambao wanakuja kwa njia za panya wanapiga picha ya WhatsApp, wanazungumza kwa Kiingereza, angalia sisi hatuna barakoa, tupo free, mambo safi. Ambe angalia hapa restaurant watu wote wako free. Angalia, anaonyesha mtaa ule wa Mkunguni, angalia Kariakoo watu walioko free, wanashangilia. Swali linakuja, Watanzania mnajua thamani ya neema mlionayo ninyi na viongozi wenu? Waarabu wana mithali inasema, Kathratul misas yufqidu lihsas, kukishika shika kitu kila wakati unashindwa kujua thamani yake. Ukiwa na meno yote ya mbele yametimia, uko free kucheka, lakini kama meno mawili yametoka, huwezi kuwa free, lazima uweke barakoa. Warabu wana methali wanasema, asiha, afya, tajun ni kofia ya ufalme, ala ruusi lasiha, imewekwa kinywani, imewekwa juu kichwani kwa watu wenye afya. La yaarifuna qimataha, hawajui thamani yake, illa almardha, isipokuwa wagonjwa. Ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu atupe afya njema, atulinde na maradhi ndani ya Tanzania, aondoe maradhi ndani ya Tanzania. Tunamuomba rehema zake ziteremke mpaka kwa jirani zetu. Allah awaondolee maradhi, Allah awaondolee maradhi jirani wanaotuzunguka, awape afya njema. Allah wagonjwa waliopo hospitalini, Allah awape afya njema, na wagonjwa waliopo jirani na hospitali na msikiti huu, Allah awape afya njema, awape afya njema, na Allah awape taufiki madaktari waweze kuwatibu wawe na afya njema. Allah wagonjwa waliopo majumbani, Allah awape afya njema. Mwenyezi Mungu nakuomba kwa uwezo wako, kwa baraka ya mwezi mtukufu huu wa Muharram, katika miezi mitukufu, na kwa baraka ya siku hii ya leo, Waislamu ambao wanatoa sadaka, wana biashara zao, wana mali zao, kazi zao kama nzito, Allah kwa baraka ya sadaka wanazozitoa, fungua biashara zao. Allah tunakuomba utupe afya njema, na kuomba Allah ya muntakim ya mudhil, yeyote ambaye ni mbaya, ana nia mbaya, ana nia mbaya, ana kusudio mbaya kwa Muislamu yeyote, anayemkusudia Muislamu ubaya wa aina yoyote, Allah umuangamize. Allah mteremshie maradhi yafe. Allah mteremshie maradhi yabakie kitandani. Muislamu na la ilaha illa Allah wabakie salama. Yoyote yoyote yoyote, Allah kama ulivyoangamiza tairan ababil. Niwakumbushe mwezi huu wa nane, mwezi huu wa nane tarehe 30 ijayo, siku ya tarehe 30 mwezi wa huu wa nane, ndipo ashabul fil mwaka 571 ndipo ashabul fil walipoangamizwa. Mwenyezi Mungu nakuomba kuanzia leo, yoyote unayemjua ni adui wa Muislamu wa aina yoyote, ni adui wa Muislamu wa aina yoyote, Muislamu wa chini wakati wa juu, ana nia mbaya kwa Muislamu, Allah nakuomba kama ulivyomwondoa Abraha, waondoe hawa, wawaache Waislamu wakiwa salama. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن جميع صحابة رسول الله أجمعين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقم الصلاة.
الله ربي والإسلام ديني ومحمدا رسول الله ويقيني ومحمدا رسول الله.